Kupiga rangi, anaenda Kisumu town kupiga hii mambo ya gari, anapiga gari kumi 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 kumi. Unaona, huyo mtu hataki nyumba, huyo mtu anataka kampuni. Huyo kama Vagara, sijui kama Gara wako pale, kama Gira, wataki wataki nyumba.
Kamangira.
Au watu wanataki kampuni, wanataki ajira. Jaluo anapiga gari ni Kamagera na Jaluo alipata A minus.
Eyawa.
Kweli.
Wanakanga hapa kwa mtandao wanasema 10 bila break. Na hakuna kitu tuko nazo. Tukipanda magari tukienda hapa Nyanza, magari ni Wakisii. Wanakuja wanasema Wakisii ni wachache. Wakisii ni wachache in terms of economy ya Kenya. Wakisii namba ngapi? Namba 2. Sisi tuko wapi? Mpaka siku gani tutakuwa hata namba 3. Ukiangalia climate ya Luoland, just go to Kisumu, ila Kisumu, utapata wana receive conventional rainfall. It means climate iko sawa. Just come to Migori. Tuko na many resources. Hapo ndio kuna tobacco, hapo ndio kuna miwa, hapo kuna samaki. Hata kuna kampuni inafanya vizuri huko. Wajaluo tunamaliza shule, tunakuja Nairobi, watu wanahangaika. Ukienda kwa hii mjengo, hiyo ndio duty ya sisi. Kwani sisi tulilaniwa na mjengo?
Koroka, koroka kwanza.
Unawekwa mali ngumu, Jaluo anabeba simiti, Jaluo anabeba mawe, Jaluo anaweka kwa koroga. Na Jaluo anabeba hivyo, na Jaluo ni msomi.
Na ni wale wanachukuanga yeye na mabii.
Eh? Bwana ni mbaya sana. Mimi nataka kumwambia watu wetu, enough is enough. Mimi ni kijana mdogo, siwezi kufuata mzee.
Eyawa.
This time round, ile kitu mzee anaona kikaa chini. Hata wanasemanga wa vijana wataona wakipanda miti juu. Sisi tutaona tukikaa chini na wasee wapande miti. Kweli ama si ndugu yangu?
Kweli.
Wasee it is high time lazima waende nyumbani.
Yes.
Na si mchezo, wataenda nyumbani.
Wote. Hata youth leader.
Watu wanasemanga ati Ruto ni smart. Ruto kama alikuwa smart, Raila angepata AU.
Ni kweli.
Kabisa.
Mbona hakupata AU kama mtu alikuwa smart?
Ruto is a failure.
Ni mkora, mkora.
Ruto alifail pale na vile alianza kufail, anafail mpaka 2027.
Nyota ya
Niliona alienda Luoland, anaanza kusema Jothurwa, sisi si watu wa kwenu bwana. Wajaluo si Wakale. Wakale hayuko town.
Eyawa.
Umejua mimi sijui hata huyu jamaa aliingiza Wajaluo kwa box aje. Sijui kama Wakale wako huko.
Ni uongo.
Hakuna Mkale anaenda kwa payslip. Kabila wanakatwa kwa payslip wanafaa wa reject Ruto. Namba 1 ni Wajaluo.
Eyawa.
Ukienda kwa section ya education, walimu Wajaluo namba ngapi? Namba 1. Kwa madaktari Wajaluo namba ngapi? Namba 1. Mainjinia Wajaluo namba ngapi? Na ndio wanakatwa na followed by Waluya.
Maloya, maloya umesahau.
Ndio wanakatwa na ndio unapata kama mtu bado anasema ni mwalimu. Anakatwa ako na loan kutoka chini hadi kichwa yake na anasema Ruto 10 bila break.
Ah, huyo ni mjinga.
Nataka kumwambia watu hivi. Hii ni term ya kwanza ya Ruto. Ndiye Ruto ana rule hivi. Je, huyu mtu akipata term ya pili tutaenda wapi?
Tutakufa.
Tutanyongwa wote.
Kuna hata mtu ataongea. Na ukiongea wanakutusi uko njaa. Kwani tunakula kwenu?
Eyawa.
Sasa hii tukitoka hapa ndugu yangu naenda kwako kama ni aje?
Naenda
Mimi nitaenda kwangu, utaenda kwako.
Yes.
Kuna mtu anakulisha.
Hakuna.
Wanasemanga watu wako njaa wako. Kama mtu ako njaa umpee kitu nataka kumpea. Kwani unalisha nani? Useme watu wako njaa. Tuko njaa, njaa tuko naye ni njaa moja.
Yes.
Tuko na njaa ya kutoa Ruto.
Ni ukweli.
Kabisa.
Hatuko njaa ya chakula sisi.
Jaya.
Tuko na njaa ya kutoa Ruto.
Eyawa.
Ingekuwa hata 2027 ni kesho tungejipanga. Tuko ready anytime. Nataka kumwambia Natembeya kaa gangari Western. Nataka kumwambia Kalonzo kaa gangari Ukambani. Nataka kumwambia Babu Owino usiwahi jaribu kusalimia Ruto. Ukisalimia Ruto hata wewe Babu Owino nyumbani.
Eyawa.
Mwanaume lazima usimame imara. Na usimame kama mwanaume. You have to resist. Do you know the reason why Wajaluo sasa wamecollaborate? Guka yetu Adaru Odera Kang'o alicollaborate na British. Do you know the reason why Natembeya watu wa Western wanamsumbua kina nani? Akina huyu speaker na Mudavadi. Leader yao alicollaborate.
Na mbongo mume.
Na Bongo Mumia alicollaborate. Just come to Rift Valley. Koitalel Arap Samoei aliresist.
Kataa.
Hiyo ndio ile Ruto unaona ni kichwa ngumu. Just go to Central. Unapata tulikuwa na Dedan Kimathi wali resist. Hiyo ndio the reason why nani anasemanga aje? Huyu Gachagua anasema yeye ni mtoto wa Mau Mau.
Eyawa.
Hakuna kitu nampeleka.
Hiyo ndio the reason hata kama Gaucho anaongeanga, anasemanga Mau Mau. Gaucho ajui hata Mau Mau ni nini. Na mimi siogopi hata kumwambia. Gaucho jua ajui what is the meaning of Mau Mau. Hata ajui the reason Mau Mau was formed. Ajui leaders of Mau Mau. Ajui the method Mau Mau walitumia ndiye wa resist for so long. Ajui hata letter Dedan Kimathi aliandika ndiye wakapea mto nini bibi yake wasome. Ajui Alice Muthoni nani, na ajui the role of wanawake kwa Mau Mau movement.
Eyawa.
Mwambie tena rudi form 2 ndiye akuje tuanze kupiga politics. Si politics ya ujinga ujinga. We kila siku unapiga ukabila. Hatutaki ukabila hapa Kenya. Nikipita hapa Kenya naenda mpaka hapa TZ. Niguse alafu nimalize kidogo. Napata huyu mama.
Suluhu.
Huyu mama Suluhu. Huyu mama Suluhu amekuja na mtindo ingine mbaya sana. Kusema tu kweli, watu wanasemanga unisoma rafiki yako halafu nikusoma tabia yako.
Eyawa.
Marafiki ya Suluhu ni Ruto na Museveni.
Kabisa.
Saa hii ameanza kuua watu hapa TZ.
Chief abductor.
Saa hii unapata kama kuna baba yeye ni MP na alikuwa pastor, kuna kanisa hapo. Watu wote wamepotea, wengine wameuawa, hadi Suluhu ameweka matako zake hapa. Sikudanganyi. Hii kitu imeanza mambo ya kuua watu hapa TZ.
Amebana X.
Hautakuja hapa. Hati umebana X. Kwani kila mtu atakuwa bwana yako?
Eyawa.
Ni mama aina gani? Wa mama wako na huruma. Mama aina gani anadhulumu watu wa TZ? Watu wa TZ wote wanauma, wameweka vitu zao kwa mkono, wameweka hivi. Tokeni nje watu waongee. Chama cha Chadema wanaumia. Sisi wote tu we are blacks. Sisi wote ni are Africans. Kama kitu ni mbaya, we have to tell you.
Baya.
There is no democracy in TZ. There is no democracy in Kenya. Kenya tutawekea Ruto nafasi.
Eyawa.
Akikanyaga tunakanyaga na yeye. Akiua mtu mmoja tunazaa wangapi? Waliua Masai, Riek Masai, kuna masu kweli.
Ukweli.
Bado tunaongea. Mimi kijisoka nikienda kesho. Hey, hawa ataongea. Hey, hawa akienda kesho kutwa, wewe utaongea.
Tuko wengi.
Tutaongea mpaka watoto wetu.
Yes.
Lakini huyo mama amekaa kama huyu Masai Maji Maji Rebellion. Watu wa TZ wanaumia.
Na hajui kura ni nini.
Ajui kura ni nini?
Eyawa.
Amekaa kwa kiti ya mtu alishakufa. Nikiangalia huyu mama vizuri, ni huyu mama ni kama alijua wanajua kifo ya Magufuli.
Ni ukweli anajua.
Eyawa.
We will tell you. Hatukuogopi. Mwanamke hawezi kojoa juu ya ghorofa.
Eyawa.
Kwani wewe ndio unaona monthly mara 10 in a month? Watu wa TZ, wacheni uoga. TZ ilipata independence 1961. Na ilikuja watu walistruggle for independence. Angalia Mwalimu Julius Nyerere vile alirule vizuri. Mpaka akaleta ujamaa.
Watu wakapendana.
Watu wakapendana, lugha ni moja. Sasa hii mama amekuja na vitu zake. Ana rule vile matako zake zinataka.
Eyawa.
Wacha kurule watu wa TZ hivyo. Hao ni majirani, tunapenda hao watu sana. Watu TZ wanakaanga na amani. Wamekaa kama huyu mzee amekwama. Sometimes Mungu pia kuna sympathy zingine hata mimi nashangaa naye sana. Sasa sympathy Mungu alikuwa anapea huyu Museveni huyu. Hii sympathy Mungu anapea Museveni huyu. Mbona kuje tumpe ape hata Matiang'i kwa president ya Kenya ama anatembea? Yaani mtu analala kwa mkutano. Huyo ndiye mtu bado ni president. Ameweka bibi yake, ameweka mtoto yake. Kusema tu kweli. Wao watu wa TZ na watu wa Uganda. Mimi nasema hivi, tuanze merry go round ya Eastern. Ona East Africa hii, watu waanze merry go round. Niseme Ruto akirule Kenya, vile amebaki na miaka 2 anaenda. Ruto rule Kenya 2026, 2025. Akimaliza aingie Uganda.
Eyawa.
Akishaingia Uganda, Museveni pia kuje.
Aina Tanzania.
Tuna change.
Tuna change hivyo. Na tukae na Museveni within 1 month. Siku danganya tutaweka Museveni kwa line.
Ukweli.
Tutaweka Museveni kwa line vizuri sana. Wewe ukiangalia ule Museveni unaweza kaa na yeye 1 year bila kumweka kwa line tu.
Hapana, hawezi kaa na yeye wania.
Na natusi bado.
Huyu mtu tu, huyu mtu tu.
Na Museveni
Huyu mzee yako na 89 years. Hatuwezi kuweka kwa line. Museveni akimaliza 1 year.
anafunga Anafunga na
Tunachukua Museveni, tunapeleka TZ.
Alafu huyu mama akuje Kenya.
Ah, huyo
Huyu Suluhu tunamaliza naye.
tunanyorosha.
One week.
Na sikudanganyi. Huyu Suluhu tunamaliza naye 1 month. Suluhu peke yake.
Ah, bana.
Huyu mama tunamaliza naye 1 month.
Siku moja. Siku moja.
Suluhu wewe kuja tu 1 month, hatutaki 1 year. Suluhu ni 1 month peke yake. What he said, watupe Suluhu 1 month, only 1 month. Mimi nimeomba Baba mbinguni wafanye hii deal.
Aturudishe.
Merry-go-round ya kwanza sisi tunakula kama Wakenya. Sasa wewe unataka tuanze na Suluhu ama Museveni?
Suluhu.
Suluhu, wewe unataka Suluhu.
Suluhu.
Sasa Ruto deal tuna declare saa hii, wewe tunataka uende Uganda ama aende TZ.
Eh, hawa.
Aenda TZ. Suluhu akuje.
Ruto, from tomorrow you will go into TZ.
Eh, hawa.
Suluhu, you are highly welcome to Kenya.
Tupambane na wewe.
Achukue manguo zake zote akuje hapa Kenya. Na ukikuja hapa Kenya, ujue capital city ya maandamano ni Jacaranda.
Mpaka Mende. Ni kweli.
Na kuna songa songa wako hapo wanakungoja. Ndugu Suluhu, Suluhu, mbio utakula ukienda Thika Road. Ukifika huko watu wa Nyeri wanamleta tena.
Namanga, Namanga.
Suluhu, don't run, Suluhu, don't run.
Umejua akifika Nyeri analetwa tena.
Hey.
Tunampeleka Githurai analetwa tena.
Kangemi. Kangemi.
Akienda Kangemi analetwa tena. Akienda Mai Mahiu anarudi. Akifika hapa Jacaranda ametii.
Ametii.
Amesema nimerekebisha, nimekubali demokrasi, tutakupea nafasi rudi huko Uganda, huko tuko TZ. Alafu tupe huyu mzai. Museveni tukipewa tu 2 months, Museveni atakufa, sikudanganyi.
Tunaweka kwa sanduku.
Eh, hawa.
Huyo mzai tutaweka tu kwa sanduku juu. Hapa Kenya ni tuko na watu, bwana Kenya tuko na bahati.
Ni kweli.
Ndugu yangu Kenya tuko na bahati. Nimeshukuru Mungu nilizaliwa Kenya. Singeona mambo mingi. Kenya ndio nimeona mtu anakuchora ndugu yangu, anakuweka kwa sanduku na wewe hujakufa.
Na uko na pamba.
Eh, hawa.
Na uko na unakula pamba hujawahi kula. Mimi sijawahi kula pamba, lakini wakidecide kuweka, baba wanakuweka na unakula na yani mpaka wamekuweka polepole, umekupigiwa medikiwa, wamekupigia polepole mpaka koti umevaa kali.
Makeup.
Kama we ni ule Suluhu alikuwa anamwekea vizuri mpaka mama ako yani ako slim pale mama.
Ni kama anaenda
Lakini Wakenya ni namba moja in Africa. Kenya is the capital city of Africa. Hiyo ndio the reason why tunamwambia Ruto, upende usipende, utaenda nyumbani.
Museveni
Anasema aje? Ati wanasema wataiba kura. Ndugu yangu, nikuulize swali.
bana jaribu.
niulize.
Kama Gen Z wako na mamlaka ya kuweka mtu kwa sanduku, uko na hakika unaweza kura yao?
Hawezi. Hawezi.
Kusema tu kweli, hao watu generation ilibeba kina mama yangu, wale walikuwa na sympathy, hawakuwa wanajua hata kutumia simu.
Ruto hawezi iba kura zetu.
Wale wasoso hawakuwa wanajua kutumia simu, lakini saa hii tunajua kutumia simu. Na Ruto akijaribu kukuiba, we chairman wa IEBC ama chairlady, hauna bahati.
Wembe ni ule ule.
Hii generation umepatana naye ni kama umepata shetani live.
Eh, hawa.
Sikudanganyi. Ukijaribu tu kuongeza kwa portal pale, utapata tumesaoa.
Huyo Mturkana huyo.
Na Turkana, huyu mama ulisamwambia bwana yako umpigie asante. Nilisema kama unataka kazi ya IEBC, weka bwana yako chini, weka watoto wako chini na goka na soso. Ulize, umekubali nichukue kazi?
Chukua.
Bwana akikataa usichukue. Mtoto akikataa usichukue.
Eh, hawa.
Juu unakuja kudeal na kura ya kina songa songa. Unadili na kura ya Okanga ndugu yangu.
Na wako machozi.
Na unadili na kura ya Gachagua. Wewe bwana, kusema tu kweli, Gachagua anatembea na Matiang'i, wapange line. Alafu uende uibe kura ya Gachagua.
Uibe. Haiwezekani.
Wewe bwana ni mwanaume.
Na Kalonzo.
Kusema tu kweli. Yaani bwana wa Kikuyu umejua hawajaiwa ibwa kura.
Ni kweli.
Eh, hawa.
Alafu huyu mama amepata kura kutoka Murang'a, utaiba?
Hawezi.
Hawezi iba. Sasa mama, wewe jipanga Ruto 2027. Kama utapeleka Ruto nyumbani, hapa Jacaranda itakuwa yako. Tumekupea bure. Asante.
Asante sana. Sawa, bado ngoja.